E24 Online TV.
Jambo mtazamaji, popote pale ulipo kwa hivi sasa, karibu sana mtazamaji kwenye chaneli yako kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Usisahau sana kulike, kucomment, kusubscribe ili kusudi kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu za kimichezo. Jina langu naitwa Juma Salum ambaye nahakikisha na kupatia taarifa zote za kimichezo. Leo hii siku ya leo tunatazama taarifa ambayo inahusiana na klabu ya Young Africans, wananchi wanajiita wananchi, wakiwa wametoka kushinda game mbili mfululizo katika jiji la Arusha, wakicheza game mbalimbali, wakicheza na Coastal Union wakifanikiwa kuweza kupata matokeo mazuri ya ushindi wa goli 2-0, wakicheza pia na Polisi Tanzania wakifanikiwa kuweza kupata ushindi wa goli 2-1. Kwa hiyo ni michezo ambayo waliocheza katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha. Sasa taarifa kubwa inahusiana na goalkeeper wa Young Africans, huu si mwingine wanamuita Mdaka Mshale. Je, anadaka mishale kweli? Huyu si mwingine ni Diarra. Huyu ni goalkeeper ambaye kwa sasa hivi inaonekana uongozi wa klabu ya Young Africans haumwamini sana, kutokana na kwamba ukiangalia namna jinsi ambavyo performance yake kwenye eneo la goalkeeping kwa game za kirafiki na game moja ya NBC Premier League, unaona kwamba performance yake imekuwa chini sana. Sasa uongozi kwa sasa hivi unakaa kikao kuona kwamba je, wabaki naye ama waone namna ya kuweza kuleta goalkeeper ambaye atawasaidia kimataifa zaidi. Ukiangalia kwa sasa hivi Young Africans wanajiandaa na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na ukitazama pia wanajiandaa na michuano ya FA, lakini pia michuano ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo wana michuano mingi sana kwa sasa ambayo inawatazama mbele yao, wanaitazama mbele yao ni namna gani ya kuweza kuperform vizuri. Sasa uongozi wao kwa sasa hivi umempa muda wa kuona kwamba huende ikifika muda fulani wakaachana naye. Sasa kwa nini uongozi umekaa na kuweza kutaka kulijadilia hili na kulijadili kuhusiana na goalkeeper Diarra? Ukiangalia takwimu, ukitazama takwimu kwa namna jinsi zilivyo tangu kwenye pre-season na hadi hivi sasa kwenye NBC Premier League, ukiangalia wamecheza na Vipers siku ya Mwananchi wakipoteza goli 2-0, watu wakaweka doti. Why? Ukiangalia Vipers mpira ambao waliocheza ni mpira wa kawaida sana, lakini pia tunaangalia magoli ambayo yaliyofungwa ni magoli ambayo unaona ni magoli ya kizembe kizembe kizembe, ni magoli ambayo unaweza ukajaji kusema kwamba umakini umepungua kwa Mdaka Mishale. Sasa kama umakini umepungua kwa Mdaka Mishale, maana yake wananchi wana malengo makubwa ya kuona kwamba timu yao inafanya vizuri katika michuano mbalimbali. Tukitoka kwenye game hiyo ya Vipers ukipoteza goli 2-0, wamecheza na Polisi Tanzania akiruhusu pia goli 2-1, ikiwa ameruhusu magoli matatu. Na ukitazama pia game hizo unaona kwamba magoli ambayo yanakuwa yanafungwa si magoli ambayo unaweza kutarajia kuona kwamba golikipa wa kimataifa anafungwa goli kama lile. Mara nyingi tumezoea kuona magolikipa wa hapa Tanzania baadhi yao wanakuwa wanafungwa magoli ambayo ya kawaida sana na watu na kuwachukulia kawaida. Maanake unajua kwenye hivi vilabu viwili Simba na Yanga, unapokuwa unapitia nyakati ngumu, pengine golikipa, pengine striker, pengine kiungo, pengine mshambuliaji, maana yake kwamba inakuwa inawapa maswali mengi sana kuona kwamba why performance yake imeshuka, why shida ni nini, na tofauti na vilabu vingine kama Kagera Sugar, vilabu kama Biashara United, vilabu kama Mbao FC, unapofanya mistake hamna yoyote pengine anaweza akakupa pressure kubwa, kwa sababu ukiangalia kwa vilabu vya Simba na Yanga vina pressure kubwa kuanzia ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Sasa mashabiki wanaona why umekuwa na makosa hapa na pale ambayo yanajirudia, kitu ambacho kinakuwa kinawafikirisha sana. Sasa Diarra, magoli ambayo yanakuwa yanafungwa ni magoli ambayo yakisema, mfano angalia goli la Polisi Tanzania, goli alilofungwa alilofungwa Diarra, unaona ni goli ambalo angekuwa na umakini mkubwa, alikuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kudaka. Ukiangalia ilipigwa nje ya 18, lakini mpigaji wa mpira ule aliweza kufunga. Na ukiangalia mazingira ambayo alifunga ni nje ya 18, na ukiangalia eneo mpira ulipofika goli kambani, maana kulielekea kule kule kwa golikipa ambako alikuwa tayari amesha ufuata ule mpira. Sasa ile timing kidogo imekuwa ni changamoto kwa Diarra hadi hivi sasa. Ndio maana kwa sasa hivi bado uongozi unakuwa na maswali mengi. Huenda je, wambakishe ama wasimbakishe? Je, waachane naye ama aendelee kusalia ndani ya klabu ya Young Africans? Kwa hiyo hii bado inakuwa ni kizungumkuti kwa sasa hivi ndani ya klabu ya Young Africans kuhusiana na golikipa Diarra. Lakini ukiangalia kwa namna mechi ambazo amecheza, makosa ni yale yale yanajirudia. Sasa kama makosa yanajirudia, maana yake kwamba inakuwa ni ngumu sana mwalimu Nabi kuendelea kumwamini kwenye eneo la goalkeeping. Na ukiangalia kwa sasa hivi wana goalkeeper wawili, Twalibu Msheri. Ukiangalia Msheri ni golikipa ambaye amekuwa na umakini. Ukiangalia save ambazo amezifanya wakicheza na Coastal Union, unaona ni golikipa ambaye aliyefanya kazi kubwa sana. Bwana mdogo alifanya kazi kubwa sana siku kwenye game ile, lakini kwa sasa hivi maanake inaonekana Diarra yuko njia panda kuweza kubakishwa au asibakishwe. Na ukiangalia bwana mdogo Msheri amekuwa na performance nzuri sana, japokuwa ni bwana mdogo ambaye haaminiwi sana kuweza kumwamini sana kwenye michezo ya kimataifa kutokana na uzoefu wake. Hana uzoefu mkubwa sana kukilinganisha na Diarra. Kwa hiyo utofauti wa Diarra pamoja na Msheri ni utofauti mkubwa sana. Diarra mzoefu katika michuano mbalimbali, amekutana na michezo kadhaa, na ukiangalia kwenye timu yake ya taifa Diarra anakuwa ni goalkeeper ambaye ni tegemeo. Sasa hii pia inakuwa na favor kwa asilimia kubwa. Sasa unapofanya mistake hapa na pale, maana yake kwamba unakuwa unawapa nafasi uongozi kuweza kuangalia jicho, kuangalia goalkeeper mwingine ambaye anaweza kafill gap kwa namna jinsi ambavyo unavyofanya eneo la goalkeeping. Kwa hiyo Diarra hadi hivi sasa tunaweza tukasema kwamba ni muda wa kujiuliza yeye kama yeye shida ni nini, ni ama kitu gani kinamsibu, ili kusudi kuweza kuona uongozi unaweza kutatua changamoto hiyo. Lakini uongozi hadi hivi sasa wenyewe unajadili nini kifanyike ili kusudi mchezaji huyu kwa makosa ambayo anakuwa anayafanya yasiendelee kujirudia rudia. Kwa hiyo tunamaliza hivyo mtazamaji, jina langu naitwa Juma Salum. Usisahau sana kusubscribe, kulike, kucomment ili kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu za kimichezo.
Usiache kusubscribe E24 Online TV.